Barua kutoka TFF. Swali la pili, umesema umerudi kwenye mpira na ulikuwa Yanga wakati ule ulikuwa ni msemaji, unafungiwa wakati ukiwa msemaji, na bosi wako kwa maana afisa habari alikuwa ni Hassan Bumbuli ambaye sasa hivi hayupo. Sasa hivi ni afisa habari, sasa hivi ni Ali Kamwe. Utaenda vipi kufanya kazi, utafanya vipi kazi na bosi wako sasa hivi Ali Kamwe? Ushirikiano wenu utakuwa vipi?
Kumbe Yanga ina bosi wangu, mimi sijui, ndo naniambia wewe.
Utaratibu si bosi msemaji, afisa habari ndo bosi.
Nani alikwambia shekhe? Mbona una Ngoja niwaambie kwanza, nijibu hili la pili. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo. Na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huo ukivukoni ile nyingine, na alinipokea. From there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa club, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye... Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shida kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ukuwepo. Ulikuwa ushakuja kwenye media?
Ndio.
Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tutazungumza hiki, Haji tutazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa klabu. Sendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nimewapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja. Maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi kianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, Sheikh, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu ilitaka nilipe faini, nimelipa. Kwa mfano wao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi 5 na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona, chukua milioni yao kwenye mapato yao, halafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake 5 6 anarudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi 5, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kwamba hiyo, hata mahakamani kule kushafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Ipo hiyo. Wapi shek tokea duniani? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa? Haya.
Sabah, karibu.
Asante. Haji, salamu alaikum.
Salam.
Msabaha kutoka Wasafi Media. Na maswali kadha, lakini ngoja niwasilishe machache. Moja ni la fedha ambazo umesema umeziwasilisha. Kwa mujibu wa barua ya kufungiwa, ilikuwa unatakiwa ufanye hivyo ndani ya siku 30 kama sina makosa, na sasa hivi ndio umekuja kusema kwamba umeziwasilisha na zimegongwa muhuri. Pili ni kwamba umesema unarudi Young Africans kama afisa habari, msemaji wa Young Africans I mean. Ali Kamwe pia anatambulika kama msemaji. Young Africans itakuwa na wasemaji wawili. Tatu,
Mwisho mawili ndugu yangu, ili wenzie nao waseme.
naomba niweke hili la mwisho kuhusiana na
Na sasa itakuwa wenzio watakosa fursa. Wewe ushauliza mawili natosha.
kutumikia adhabu. Ishawahi kusema kwamba hujaanza adhabu yako kutokana na kipindi cha nyuma ulikuwa bado ukijihusisha na mambo ya mpira, wakati adhabu ilikuwa inasema umefungiwa kujihusisha na mambo ya mpira.
Ndugu zangu wanahabari, na waasa tena kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Mkiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti, mnakuja na data. Unaponiambia kwanza, swali la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma ile. Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako ndio ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi? Sijui hilo swali umelipata wapi? Au unao barua hapo unisomee? Ungenisomea ingenisaidia ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipe ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah.
Sina barua.
Una? Sasa ndio hii shtaka. Kwa hiyo sikukosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo. Hilo la kwanza. La pili, mimi umeuliza swala la pili kuhusu nini?
Young Africans ina msemaji.
Sasa jamani, hilo si nishajibu kwamba hata huko mwanzo mimi nilifanya kazi na Hassan akitambulika afisa habari. Hassan alitambulika kama afisa habari wa Yanga na Ali anatambulika kama afisa habari wa Yanga. Sawa? Sawa.
Sawa.
Mimi nitafanya nao kazi yoyote ule. Hata wewe leo ukipata chakula Yanga ukija tutafanya kazi tu. Sawa. La tatu umezungumzia swala la kwamba nilikuwa sija. Sasa hilo mbona kwa nini mnalisema nyie? Watakiwa waseme TFF wawape taarifa Yanga au mimi walionifungia, bwana wewe katika kipindi hiki hujatumikia adhabu. Hiyo naiona tunatoka kwa baadhi ya waandishi. Yaani sijaona mahali TFF wameandika, kwa sababu mpira na adhabu zake huendeshwa kwa kanuni na taratibu. Labda mimi kutumikia kwangu kwenda kuandika post Instagram. Juzi nilikuwa naangalia mechi za Ufaransa. Ufaransa wanacheza na Holland. Paul Pogba akaujiwa akasema hii mechi tukishinda nitakwenda fainali na nitakwenda, kama tutashinda kikombe nitakwenda kupokea kikombe pale Parc de nini si de France. Anaposti kila siku huo. Instagram haihusiani. Mimi kazi yangu sikuwa, mimi kazi yangu ni msemaji. Sikushiriki kufanya press conference for 2 years. Sikwenda mpirani Tanzania hapa for 2 years. Mimi napenda mpira kuliko kitu chochote. Yaani mimi kazi yangu ni msemaji. Sijafanya press, mshani nafanya press ya Yanga. Ndio nilichofungiwa nisijihusishe na mpira, Lakini sio kujihusisha kucheza kwa sababu mimi sichezi. Sio kujihusisha kuposti, sio kujihusisha labda mimi nahusika na usemaji, nisifanye shughuli za kiusemaji. Irejeeni tena hukumu ya mwenyekiti wa kamati ya kwanza, maneno aliyozungumza kabla ya kuzungumza hayo ambayo mnayasema. Nadhani nimekujibu. Lakini nasisitiza sana research na data, eh? Next time mkisema mnakuja na reference.
Naitwa Mr. Mohamed kutoka Bongo 24. Kwanza hongera mabrother Haji Manara kwenye ile aya inna Allaha ma'as-sabirina, kweli umesubiri. Na tukirudi kwa wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu. Alhamdulillah, umekuja katika kipindi ambacho umefunguliwa na mshahara umezidi, mkataba pia umezidi. Lakini pia katika kipindi hichi ambacho umerudi, kipindi ambacho mitandaoni amsha amsha Young Africans zimekuwa nyingi sana. Huko Magoma akasema hichi, Young Africans kutakuwa kuna hichi. Ndio unarudi Return of the King. Kwenye movie tukisikia neno Return of the King tunajua ndo balaa inaenda kuanza kwenye hiyo. Sijajua kina Magoma na Amani utaiweka vipi Young Africans ukiwa umerudi, na pia maneno yalikuja upande wako kwamba Manara sio wa kwetu. Karibu.
Mimi nadhani tuna mahali tunakosea kosea hivi. Tuna wote sisi. Sijui na mimi kwa nini siku hizi wakati mwingine unapata jazba hivi. Njia nzuri wakati mwingine ni kupuuza, kutojibu. Tunakosea kuna mahali na tutarekebisha. Kwa mfano, tusingejibu chochote kuhusu huyo unayemtaja, hata nyie msingepata hiyo nafasi ya kwenda kumhoji. Tungejibu katika level mule za kimahakama tu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vipite tu. Kuna watu lazima wawepo duniani wanaopinga, wanaokosoa. Lazima kuna kundi hilo liwepo katika kila eneo. Iwe kuna watu kazi yao chochote cha serikali wanakipinga na kukosoa, chochote kile kazi yao. Kwenye mpira, hata kwenye dini huko kuna mashehe anaweza akaibuka tu akasema hapana, huu sio mwezi wa Ramadhani, leo ni mwezi 28, haujaingia Ramadhani au haujaingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie. Hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilawa akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua. Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother. Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani. Nilitaasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumza Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaosema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu, kwa sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka kwa sababu mtu anaandika kitu cha uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha tu vinapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, Takuwa sitendi haki klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo.
Sawa. Na kwa sababu maswali ni mawili la kumalizia, baada ya Real Madrid kupata baraka ya Mbappe kutambulishwa, uliposti kwenye Instagram yako na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatamani nchi yetu itokee. Young Africans inawezekana, ukamhusisha Chama pale. Kuna siku tutegemee uwanja wa Taifa labda anatambulishwa mchezaji kwa mapokezi makubwa kama yale, japokuwa sio jadi zetu wa Tanzania. Sijajua kakaangu Haji Manara, unahisi ni mbinu zipi zitumike, hamasa zipi zifanyike, tufanye kama kile na wewe ulisema inaweza, tuthibitishie hilo kwa upande wako.
Mi nadhani kuna mipango inazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine level ya ndani. Tulipotoka miaka 5 6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Africa. Shika maneno yangu mimi, simuunyi. Yanga in next 2 or 3 years, Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo hayo mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa we legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja pale, utakuwa umetisha, hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda. Haya yanofanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa si wapi, zamani imefanyika miaka ya 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania. Ndio 70s. Wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa huwa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Haya.
Maswali matatu ya mwisho. Karibu David.
Asante, naitwa David Pasco kutokea Sibuka FM. Kwanza hongera sana Bugatti kwa press hii, mic imesheheni kweli kweli hapo mbele. Nikupongeze pia kwa namna ambavyo watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu, lakini swali langu ni tumeona siku za hivi karibuni shirikisho lilitangaza na pamoja na bodi ya ligi kwamba Yanga na Simba wao ndio walioingiza mapato mengi uwanjani. Simba waliingiza mapato zaidi ya Young Africans, ingawa Yanga ndio walikuwa wakiingiza mashabiki wengi. Unaenda kufanya kazi gani kuhakikisha mnaenda kufili hilo gap, kwa sababu inaonekana Yanga wako kwenye kipindi bora sana, lakini bado kwenye mapato mmezidiwa. Lakini pia swali lingine ni vipi kuhusiana na namna ambavyo unaenda kuongeza chachu katika eneo hilo la usemaji, maana upande wa pili pia tumeona sasa msemaji Ahmed Ally sasa anapiga kazi kweli kweli, na wewe tunaamini uwezo wako ni mkubwa katika eneo hilo, unasemaje?
Swala la mapato mimi sijaona, lakini nadhani tuwapongeze watu walikuwa katika idara ya habari za timu zote mbili, lakini nizungumzie timu yangu, wamefanya kazi kubwa.
Kuna changamoto. Najua kuna changamoto ya watu kwenda viwanjani. Tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaziondoa ili kuongeza chachu kwenye viwanja vya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sina miujiza, sina mwarobaini, lakini mimi nina vimbinu vyangu. Mimi nacheza na biti fulani hivi. Sasa siwezi kuwapa hapa hizo biti. Huwa nazicheza mwenyewe kwenye kichwa changu, alafu baadaye naziwasilisha. Kwa hiyo tuwapongeze. Sina takwimu sahihi nani kaingiza mapato mengi zaidi. Inawezekana wengine waliingiza mapato mengi, labda mechi nyingi walikwenda kuchezea mikoani. Siku hizi mikoani kuna hamasa. Sisemi nani, lakini haijalishi hayo yaliyotokea. Ukubwa wa Yanga lazima ureflect na hayo mapato. Nategemea kupata support kubwa ya wenzangu kwenye idara ya habari na idara nyingine ikiwemo ya fedha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Swala la pili umezungumzia la nini? Umezungumzia swala la pili nini brother?
Msemaji kwa upande wa wapinzani wako amechachuka kweli kweli.
Lazima, kwa sababu si ndio kazi yao, lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Azam nimemuona anafanya kazi kubwa. Nimeona hata msemaji wa Ihefu, wote wanafanya kazi kubwa. Lakini kuna neno tu lisikilize vizuri afu litafakari. Return of the King. Mwenye maiki zake ambaka kwenye mpira. Watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Udugu umala, kacholile kachola. Hii ndo Yanga Afrika brother.
Sawa, swali jingine.
Assalamu alaikum. Haji Sunday Manara, mimi naitwa Diego Mashuhuri kutoka Salamba TV. Nikupongeze kwa kumaliza adhabu yako. Pia ni miongoni mwa watu ambao umeinspire vijana wengi sana kwenye tasnia. Lakini kubwa zaidi nakumbuka kabla ya kilele cha Mwananchi Day inayofuata, mara ya mwisho au Yanga Day ya mwisho ulikuja na ubunifu mkubwa sana. Tulikuona kwenye press na mavazi ya Kimasai kama sikosei. Ni moja kati ya chachu ambazo ulikuwa nazo kwenye kabla ya kufungiwa. Tunafahamu baada ya kuondoka kuna ambao walikuja kufanya ile kazi ambayo ulikuwa ukiifanya. Ulionaje game kwa namna ilivyokuwa inaenda kwa wale ambao walikuja kuifanya ile kazi? Utofauti uko wapi na Haji anarudi vipi kuendeleza pale ambapo alikuwa amepaanza vizuri ndani ya Yanga Africans?
Mimi nadhani wote waliofanya kazi wakati mimi nimefungiwa, iwe kwenye wiki ya Mwananchi, iwe kwenye kazi ya hamasa, iwe kwenye kazi ya habari, wote they did fantastic job. Wote lazima tuwapongeze. Na ningetamani tufungue page nyingine ya kuongeza nguvu zaidi. Kibinadamu, hata kama utasema unajua nilikuwa naona kuna gepu fulani, sio sawa. Sio sawa. Hakuna kitu special ambacho mwanadamu unaweza kukifanya mwingine akashindwa kukifanya. Mtatofautiana level. Yaani level, huwa nawaambia watu wa Manara TV, yaani wewe kama cameraman mzuri sana, unarekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yaani au wewe mhasibu hodari unazijua hesabu mpaka Ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo. Labda ni njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea, washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama mfanya kazi ndogo, mfanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme, yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya. Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule aliosema, nadhani mwaka ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga.